Ushirikiano wa Chadema ACT bado kitendawili. Tundu Lissu anaonekana hapa, mgombea urais wa chama cha Demokrasia na Maendeleo. Msajili wa vyama aonya siasa nyumba za ibada, asema wakitumika kisiasa watasababisha kuchaguliwa viongozi wasiofaa. Sheha aitaka NEC kutenda haki. Shibuda atema cheche zaidi ni kwenye ukurasa wa 4. Polisi wakanusha kutekwa katibu wa Chadema Ruangwa. Zaidi kwenye ukurasa wa 4. Watatu wazazi wakamatwa kwa kuozesha watoto. Ukurasa wa 3. Wazazi wakamatwa kwa kuozesha mtoto. Treni ya kwanza ya abiria mizigo ya wasili ya Arusha. Inaweza nikasema kwamba ni mwendelezo, ilianza ile ya mizigo jana nikaona shangwe wana Arusha pale. Ukurasa kuna tunafahamu tulikuwa tunakaa kule Ungalimi Lerini kule, unaona kuna njia unasema mbona hakuna sasa treni, tunaona kuna reli. Na huwa nikitembelea Kindai huku hivi relini huwa naona kuna reli pale. Sasa sijui kwa awamu hii tunaweza tukashuhudia mzigo unakuja mpaka nani Singida.
2006 hivi ilikuwa iko active. Sasa labda tu ni marekebisho madogo ambayo yanaweza kafanyika.
Sawa bana, tamati kwenye gazeti la Majira.
Tazame gazeti la Uhuru kweli daima ambalo lenyewe linakamilisha katika kurasa za mbele, laandika Kafulila apangua hoja ya Moody's kuhusu uchumi wa Tanzania. Mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo ya uchumi nchini David Kafulila ametaja hoja 9 kupangua madai kadhaa ya ripoti ya hivi karibuni ya udhibiti iliyotolewa na taasisi ya kimataifa dash dash katika ukurasa wa 3. Kitimtimu fomu za urais wagombea wa vyama vyote watakiwa kuzirejesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo kabla ya majira ya watakao kidhi vigezo kutangazwa rasmi katika ukurasa wa pili.
Siakizi nakula kwake.
Nadhani kuna vigezo vya katiba, unaambiwa kwamba kuna kipindi fulani, yani kwa kipindi fulani usio umepatikana angalau na kosa la kijinai, sijui kuna yani
Kuna yale pia kufanya kampeni before ya wakati pia.
ndo nasema labda ni pamoja na hayo. Lakini mapigo 18 ya Magufuli ya kiwewe kwa mabeberu, imeandikwa hivyo. Hapa kazi tu ndio duara lililopo katikati hapo, lakini limesambaza mishale hivi. Moja ni mshale unaohusisha msimamo dhabiti, ushindi dhidi ya corona. Ni ushahidi Tanzania inapiga kazi, dunia nzima inaiga mabeberu midomo wazi, imeandikwa hivyo. Kujitegemea pia ipo hapo, namba 2 hiyo. Lakini uzalendo mshale wa 3, elimu bure wa 4 hiyo, pamoja na amani utulivu, lakini demokrasia juu nafasi ya 6. Lakini nukuu yake inasema, wakati nikizindua bunge nilieleza kwa kirefu sana kuhusu kutoridhishwa kwangu na hali ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Hivyo basi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejitahidi kushughulikia swala hilo. Rais Dr. Magufuli.
Msemo wetu ni ule ule. Tutamnyonga lakini haki yake itabaki iko pale pale. Basi sawa, tumetamatisha upande wa mbele kwenye magazeti haya. Sio muda sana.